Tuliamua hii mwaka wanaume ni kusaidiana na nimekuja kuwasaidia kama vile tuliamua kama kawaida. Epukana na wanawake type hizi 10. Na ukiepukana nao, my brother, utaenda mbali. Wanawake wa kwanza, ukitaka kumuoa mwanamke, ebu enda kwao. Fanya investigation ya kutosha. Ukiona mwanamke mama yake haheshimu baba yake, ama ukienda kwa boma upate bwana ndio anaoshanga manguo, ama uende kwa kina in-laws kwao, sana sana kwa kina bibi, upate wanawake au wasichana hawaheshimu baba yao, kuna venye wanamuongelesha rude, kuna venye hawamuheshimu, kuna venye hata mama yao unapata anajipondoa pondoa anatokea. Sana sana ukiwahi ona mwanamke mama ya bibi ana cheat bwanake ama anakona hizo tabia za watu wana cheat. So obviously mnajua watu who cheat venye hu behave, wanajipenda pondoa pondoa, wanapenda kung'arang'ara. Ukiona mwanamke ako na hiyo tabia, wanawake tabia zao zenye wanaletanga kwa ndoa 98% wanatoanga kwao nyumbani. Ukipata mwanamke kwao hakuna kazi wanafanyanga wanawake, ati vijana huko ndio hufanya mpaka makazi za kuosha vyombo, kufua manguo. Wanawake kazi yao ni kuamka na kwenda. Sana sana wamama wanaenda machama kama 10, asubuhi ako chama, lunch ako chama, jioni ako chama. Bro, hata huyo ukioa utajipata kwa ngori. Number 2 ni mwanamke ako na tamaa. Unaona mwanamke hakuna ati kitu hawezi fanya sababu ya tamaa. Ati unaweza mwambia atashika shika hii 2000, hakuna kitu hawezi fanya. Mwanamke ako na tamaa muogope. Namba 3, ako na rafiki wengi wa kiume. Kwanza ukisikia mwanamke anakuambianga huyu ni male bestie, huyu ni bestie yangu, huyo ogopana na yeye. Namba 4, mdemu anaongeanga na ex wake. Bro, mdemu anaongea na ex wake, wafuta hamfai kukua mko na biashara mnapiga na yeye. Cause huyo atakubetray tu. Ile siku mtakosana, bestie atafanya ile kitu. Namba 5 ni mdemu hana siri. Mdemu nafaa ukimuoa, hata mkiweza kuwa mmekosana, hafai kukuwa akishare secret za boma yenu na watu huko nje. Sana sana anashare na watu wao, anashare na rafiki zake. Mwanamke ukiona ni hiyo tabia hana siri, ati mpaka mkilala njaa lazima apigie mamake kumwambia, "Hey, mam, jana tumelala njaa." Huyo weka kando. Namba 6 ni mdemu ako na majina tofauti. Ati wewe huku town unamjua Shiro. Akienda mtaa ingine anajulikana Magi. Ukienda mahali kwingine anajulikana Shiko. Akienda mahali kwingine kuna jina tofauti anajulikana. Huyo hapana. Malizana na huyo mdem. Mdem mwingine ndi mdem anajulikana na watu wa nduthi. Ukiona mdem wako anajulikana na watu wa nduthi ama anaenda akisalimiwa salimiwa na watu wa nduthi na jina yake, my brother, run for your life. Mdem number 8 ni mdem ametoboa mapua, mdem ako na kipini, mdem ako na tattoo, mdem amenyoa box, amepaka rangi hapo juu. My brother, hata huyo ukicheza na yeye utafanyiwa ile kitu. Haya, tuende namba 9. Anashindanga akipost picha zake nusu uchi, anashindanga mtandao, kwa DM zake wanaume wamejaajaa. Hata huyo dakika ya kugongewa, my bro, huyo si ati nini, utagongewa. Na stori za mitandao anashinda amejibe post, sijui amefanya hivi, sijui na kuvaavaa nusu uchi. Kitu ingine ni mdem ana dance TikTok. Ukiona mdem ana dance TikTok, my brother, ama dem yako ama bibi yako of late ameanza ku dance TikTok sana, na dance na tunguo tufupi, ai, we malizana na huyo. Huyo wa mwisho ni kama vile tulisema national anthem yetu, hatuwaoi masingle mother, hatuwaoi wanawake wenye watoto. Kama unasikia unataka kuolewa, arudiane na baba mtoto wake. Jiulize, ni nini baba mtoto aliona akaona huyo hawawezani? Wewe ni nini utakuja kufanya tofauti, my brother? Mdemu kama ako na mtoto ama mdemu ako na watoto, hao tuliamua hatuoi bibi za wenyewe. Kama unataka kuoa bibi wako, enda uoe wako, bro. Huyo mwenye ako na watoto, huyo gongo kumepita, raru kumepita. Lakini kitu yote serious, Kwanza sana sana uoe mwanamke ako na mtoto, alafu baba yake bado ako. Alafu siku moja baba yake aendelee kimaisha. My brother, utaachwa mchana katikati. Asante kwa kunisikiza. Na by the way guys, please leo mnipigie ka like, mfollow. At least tuendelee kusaidiana kama mabrother.